Frugality ni ubaili. Hebu sema ubaili.
Itoke statement. Gari hiyo aliyowekwa
Kama unataka kuwa tajiri lazima uwe baili.
yes, na namba zake.
Sijasema uwe mchoyo. Kuna tofauti kati ya uchoyo na ubaili. Maana yake nini? Ubaili ni nidhamu ya kutumia pesa yako, unaipangia budget. Is a discipline on how you want to use your money. You want to buy a thing, is it on your budget? Was it your priority at that particular time? Because unajua pesa nyingi mnazo ila mnazipoteza kwa sababu mnatumia tu hovyo hovyo. And every successful organization or government has its own budget. So you cannot exceed the budget. Now, there's a lot that we can talk about it. Lakini kuanzia leo jifunze kulimit pesa yako kwa kuipangia budget.
Watanipoteza.
Okay? Umeenda saluni, kuna wigi ya 100,000, ipo ya 50,000, kule Mbagala mpaka ya shilingi 3,000 ipo.
Itoke statement.
What is your budget?
Gari hiyo aliyowekwa nimeiona.
You have to stick to your budget.
Yes, na namba zake.
I know it's very difficult. I'm not saying it's easy, but that's the beginning of how you can keep your money. Because most people waste money. Pesa ambazo umepitia zimepita mkononi mwako kuanzia mwaka huu umeanza mpaka sasa hivi, ukipiga mahesabu mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, kidole kwa kidole, ni mamilioni ya fedha. Kidogo kidogo, lamba lamba, umaliza buyu la asali, sio? Ni kidogo unalamba tu kidogo kidogo, kuja kushangaa, chovya chovya wanasema. Chovya chovya, unachovya tu, asali inaisha. Ndivyo na pesa zilivyo. Hujawahi kutembea hapa na 500,000 ukashangaa umepita pale Mlimani City, unagusa kidogo kidogo tu. Kidogo kidogo, kuja kushangaa una 100,000. Ni kidogo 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 kidogo. That's how life is. So please make sure from today onwards you become frugal. I'm not saying you should become stingy. No. Frugal. Big difference.
Itoke statement.
I'm very generous man, but also I'm very frugal person.
Gari hiyo aliyowekwa nimeiona.